Mwenye akili timamu na sifa za kuzidia, ila nitwatekeleza CCM namba wani. Siku ile masikini bado ninaikumbuka, asubuhi si jioni, tarehe nimeandika. Wanachama CCM kazi mlinikabidhi, ila ni kutekeleza CCM namba wani. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante, asante. Asante, asante, asante.
Jalizika mheshimiwa, irudiwe, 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 irudiwe.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Manispaa ya Bukoba kata ya Bilele, taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kipindi cha serikali ya awamu ya sita 2021 hadi Februari 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hiki tajwa hapo juu, kata ya Bilele imepokea kiasi cha shilingi bilioni 5 486 milioni 111,435 na senti 35 na senti 33. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia kiasi hiki kikubwa cha fedha. Kwa pamoja tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunasema Mungu ampe afya njema Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiasi hiki cha fedha kilichotajwa katika kata yetu kimegawanyika katika sekta mbalimbali ambazo ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja, sekta ya elimu kiasi cha shilingi milioni 300. Sekta ya afya kiasi cha shilingi bilioni 3 milioni 589 na elfu 63 kimeweza kutumika katika kata yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa miaka mitano hii tu limejengwa jengo la dharura EMD na vifaa vyake kwa thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 341 laki 554 elfu. Huo wote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejenga jengo la ICU wagonjwa mahututi. Tulikuwa hatuna ICU hapa. ICU ilikuwa Bugando au wengine mpaka Muhimbili. Lakini naomba niwahakikishie waheshimiwa viongozi kwamba sasa hivi katika hospitali yetu ya mkoa tunayo ICU ambayo ina uwezo wa kulaza wagonjwa wasiozidi 22 kwa wakati mmoja kama wana hali mbaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ya ujenzi na miundombinu kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 410 398 855 na senti 48 kimetumika Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ya mikopo ya 10% kiasi cha shilingi milioni 153 kimetumika Mheshimiwa Mwenyekiti. Nisikilizeni vizuri, anayejenga ndiye anakwenda kujenga stendi.
Tumeelewana vizuri eh? Anayejenga hizi barabara nilizozitaja ndiye anajenga mto. Kama mmeshaona, nafikiri wengine mmeshaangalia tenda iliyotangazwa ya wakandarasi. Serikali kuu imeshatangaza tenda. Jamani, kwenye ile tenda na mto Kanoni unasemwa. Kwenye ile tenda kama mmeiona, na kama hamjaiona basi nitajitahidi kuja kuitafuta kuwaletea. Ninayo kwenye simu hapa. Na nipende kusema taarifa hii nimechukua sehemu tu. Umeona kama wengine walikuwa kuliweka humu ndani, sikuandika utekelezaji wa ilani wa mimi na mtu, tunavyosaidiana, tunavyoshirikiana katika jamii, sikuyaandika humu. Sawa jamani? Haya nimezungumza ambayo yanaletwa kwa fedha za serikali. Haya yote ya utekelezaji wa ilani, nitakuwa muongo nikisema nimeyafanya mimi peke yangu. Tumeshirikiana na viongozi kama mnavyofahamu. Naomba tuwapigie makofi wenye viti wa serikali za mitaa. Wenye viti hawa mnapokaa nao kwenye mikutano yenu ya hadhara na vikao vya ndani, changamoto mnazowapa ndizo wanaleta kwangu. Mimi napeleka halmashauri, halmashauri mheshimiwa mbunge anapeleka taifa. Sawa jamani? Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wenyeviti wa mitaa pamoja na watendaji wote wa serikali za mitaa kwa ushirikiano mkubwa ambao walikuwa wakinipa mimi. Na ndiyo maana siri yake mnaijua. Kwa nini mnajua? Nataka niwaambie kitu. Katika mkoa huu, Shabani ni shahidi huyu hapa diwani, ana kata kubwa kuliko mimi, sawa? Hakuna kata ambayo ina miradi ya bilioni 5, nadanganya? Mkoa mzima ni kata Bilele peke yake. Hii inaonyesha kwamba kuanzia huko juu kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni kiongozi ambaye ni msikivu wa kero za wananchi. Ukishuka chini unakutana na mbunge. Ukishuka chini unakutana na madiwani, baraza la madiwani. Ukishuka zaidi unakutana na wenyeviti wa serikali za mitaa ambao ndio wanagusa maisha ya watu kila siku. Bila kusahau wakuu wa idara wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba chini ya mkurugenzi wao, bila kusahau mkuu wetu wa wilaya Erasto Sima, lakini bila kumsahau mama mwenye huruma Hajati Fatuma Mwassa, ambaye nitakuwa muongo nisiposema kwamba ndiye kwa sasa hivi ametuongezea spidi 200 tuweze kusukuma miradi hii katika manispaa yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kuendelea kutoa shukrani kwa mkuu wetu wa mkoa Hajati Fatuma Mwassa. Mama huyu, haya mnayoona tunawasiliana, tunafanya kazi. Ukichukua simu ukampigia Mheshimiwa mkuu wa mkoa anakuambia ngoja niwasiliane na mkuu wa wilaya, ngoja niwasiliane na mkurugenzi, hilo litakamilika. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Erasto Sima. Mmeona ukifanya hivi kidogo mara hii kata yetu ya mjini mnajua ina vitu vingi. Ndiyo kata ambayo sisi viongozi tunapiga simu polisi kwa wakubwa kila mara kwa mara. Tunawasumbua kweli, mara kwa OCD mara nini. Lakini naomba niwahakikishie kwamba kiukweli mkuu wetu wa wilaya alikuwa ananipa ushirikiano mkubwa. Na leo asubuhi amenipigia, yuko safari, akasema kuna zoezi la usafi linaendelea. Nikamwambia tayari nimeshaingia kazini. Tulikuwa tunafanya usafi katika kata yetu leo asubuhi chini ya watendaji hawa na askari polisi na viongozi kutoka halmashauri. Na mimi kupitia hapo, ndugu zangu, nitoe wito kwa ndugu viongozi, tujitahidi kufanya usafi. Kuna magonjwa mengi sana sasa hivi yameanza kuibuka katika kata yetu na katika mji wetu wa Bukoba. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwahakikishie viongozi wa kata ya Bilele pamoja na wananchi wote kwa ujumla, Tutaendelea kushirikiana kipindi chote ambacho tutaendelea kuwa madarakani. Mimi ni mtumishi wenu, mnanijua na mimi nawajua, tunajuana. Mmenilea nyinyi, wengine kina mama huko, wengine mmenilea, wengine nimewalea. Yote mlioko hapa kwa sura zenu tunafahamiana. Niwaombe ushirikiano wenu. Lakini kama alivyozungumza katibu, kata yetu iko salama sana. Iko salama kwa sababu tunashirikiana kwa kila namna. Kimekuja kipindi mwaka huu, mnafahamu ni mwaka wa kampeni. Najua mtapokea maneno mengi, mtapokea fitna nyingi, lakini najua nyinyi mnanijua mimi, na mimi nataka niwahakikishie, sintajibu, sintamjibu mtu. Mimi sintajibu, matendo yangu yatajibu. Mwenyezi Mungu akitupa uhai, Mwenyezi Mungu akitupa uhai, mimi nitagombea. Na bado nasema hatuzuii mtu yoyote kugombea. Atakaye kuja kunifitinisha kwenu ni ya kwake, sio ya kwangu. Kwa sababu mimi naamini wale watu ambao wanaona labda pengine wana shida na mimi huwa wananifuata, wananiambia, Mheshimiwa diwani, hapa moja mbili, na mimi tunaeleweshana. Na ndugu zangu, kipindi ambacho tumechukua na nimekuwa diwani ni miaka 5 tu. Kata yetu ilikuwa upinzani miaka 10. Tulipeleka upinzani kwa sababu ya fitna. Niwaombe sana tuwe makini huko chini. Tupokee wagombea, ni haki ya msingi, lakini atakayekuletea fitna wewe uwaze na wewe ubaki nalo, usihamishe kuipeleka kwa mtu. Mimi narudia kusema kwamba ninaamini haya matendo haya, utekelezaji huu, kama utamvusha Rais Samia Suluhu Hassan, na mimi utanivusha.